Sasa miongoni mwa haya ambazo pia ni vizuri Muislamu kuwa nazo ni Muislamu kuwa na haya kwa mambo ambayo kama tulivyosema ni ya haramu katika Uislamu, kisha mambo yale uyafanye waziwazi. Ndio sababu Mtume akasema ya kuwa kullu ummati muafa illa almujahirun, anu mawangu wote wakifanya madhambi huwa wanasamehewa wanapoomba msamaha, na pia Allah anaweza akawasamehe hata bila kuomba msamaha akitaka, isipokuwa nani? Almujahirun, isipokuwa wale wenye kufanya madhambi kisha alafu wakawa wanajitangaza waziwazi bila ya kuona haya kwa yale madhambi ambayo wameyafanya. Masahaba akauliza, vipi mtu anaweza akajitangaza kwa kufanya maasi? Kuonesha kuwa zama zao ilikuwa si hivyo kama sahihi. Sahihi utapata mtu anafanya mambo ambayo hayafai kufanywa mbele ya watu, lakini anafanya bila kujali, jambo ambalo maswahaba walijiuliza kwa itawezekanaje, mpaka Mtume sasa akaanza kuambia ya kuwa itawezekana hivi, ya kuwa mtu awe amefanya madhambi usiku akiwa yuko mbali na watu, kisha amke asubuhi watu hawajui kama alifanya maasi hayo usiku, kisha aanze kutangaza sasa kwa kujisifu, kwa kuwa nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya vile, nikafanya hivi. Naelewa? Sasa huyo ndio yule ambaye anaitwa almujahir bil maasiya, ni yule mwenye kutangaza maasi. Sasa hapa hebu jiulize, ikiwa huyu alifanya maasi akiwa yuko peke yake, ima amezini akiwa yuko peke yake usiku wa manane, hakuna anayemuona, kisha sasa akaja akaanza kueleza watu, nimefanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya vile. Huyu ni mbaya zaidi, kwa sababu ya kule kutangaza maovu yake ambayo watu hawakuyaona, kisha watangazie kwa mdomo. Huyu utamlinganishaje na yule ambaye sasa hayo maovu sita amefanya kwa siri, alafu anakuja kueleza watu, bali amefanya waziwazi, watu wakiyaona na macho yao wenyewe. Kwa hiyo hawahitaji hata kuelezwa, kwa sababu macho yao yanaona. Kati hawa wawili nani ambaye ni mujahid zaidi ya mwingine? Ni huyu aliyefanya akiwa haonekani kisha akaja akasema, ama ni huyu aliyefanya waziwazi wakimuona? Katika hawa wawili nani ambaye amemzidi mwenzake kwa kudhihirisha maovu? Nani huyu? Ni aliyefanya akionekana ama yule aliyefanya akiwa haonekani kisha akaja nini akaeleza? Ni muona kwa nani ambaye amezidi mwenzake? Alifanya kama haonekani kisha akaja akaeleza. Huyo ni zaidi ya huyo ambaye alifanya akionekana. Mbona nyinyi mwashangaza basi? Na hata Waarabu wenyewe wanasema kwa laysa al-khabaru kalmuayana, kule kueleza jambo hakutoshani na mtu kujionea mwenyewe. Huyu aliyefanya akionekana ni zaidi kuliko yule aliyefanya akiwa haonekani kisha akaja akaeleza. Kwa sababu anaweza akaeleza lakini watu wasimwamini, wakasema labda tu ni kujisifu na hakuna kitu amefanya. Si kuna watu wanapenda masifa hivyo. Anakuja anaanza kusimulia mambo na watu wanajua kama huyu ni masifa tu, hakuna kitu. Lakini je, kule kufanya ukikuona hapo itakuwa ni kuwa ni masifa ama kweli hakuna uongo hapo, ni kweli mtupu? Sasa huyu alifanya akionekana waziwazi ni mbaya mara kubwa zaidi, mara nyingi kuliko huyu alifanya akiwa haonekani lakini kisha akaja akaeleza. Ingawa wote katika kundi la nini? La almujahirin, kundi la wale wenye kudhihirisha maasi. Lakini kwa huyu alifanya akionekana, kosa lake ni kubwa zaidi, kwa sababu amefanya waziwazi mbele ya macho ya watu, tofauti na yule aliyefanya akiwa haonekani kisha anakuja kueleza. Sasa hapa mambo mawili, je, watu watamsadikisha ama watu wasimsadikishe? Lakini huyu hakuna kwa watamsadikisha ama wasimsadikishe, kwa sababu tunaona sote kwa hapa hakuna haja kusadikisha, mambo ya wazi. Sasa hapa Mtume alieleza jambo ambalo ni dogo kwa ukubwa wake kuliko hili ambalo ni kubwa zaidi, na ambalo kwa masikitiko hili ndio hufanyika sahihi, ambalo kwa masikitiko hili ndio nini hufanyika sahihi, ya kuwa mtu si eti amefanya maovu kisha anakuja kueleza watu, Siku hizi tumeishi katika ulimwengu ya kuwa hayo maovu yanafanywa waziwazi hivi, kila mtu ajionee, asingoje kuambiwa. Kila mtu afanyaje? Ajionee na asingoje kuambiwa. Wallahu almusta'an. Na hasa hasa tukizungumzia mambo kama haya sahihi, huu msimu ambao tuko ndani ni msimu unaitwa msimu wa Krismasi. Yaani ukipata habari maovu yanayoendelea katika baadhi ya sehemu mbalimbali za ulimwengu, ima kwenye mavilabu ama kwenye mabichi ama kwenye sehemu za burudani huko, utashangaa kabisa. Yaani watu wanaofanya maovu waziwazi kabisa bila ya kuogopa wala bila kuona haya. Mambo ambayo huonewa haya lakini hawa wakayafanya wazi wazi kabisa. Na huko huo ni ukosefu wa haya. Na ukosefu wa haya manake pia ni ukosefu wa imani huo. Wallahu almusta'an. Kwa unaweza kupata mfano mtu amevua nguo zote, jambo ambalo ajabu kabisa. Mtu amevua nguo zote na anatembea hivyo hivyo, labda tu ameziba mbele na nyuma peke yake, lakini sehemu zingine zote zimebakia waziwazi hivyo. Tumeelewana? Alafu hata haoni kama ni jambo la haya, na labda alifanya hivyo anaweza kawa ni mama na yuko mbele ya watoto wake, ama labda hata ni mtu ambaye ni mtu mkubwa anafaa heshimike, yuko mbele ya watu ambao wanatakiwa wamheshimu, watoto na hata watu wenzake, lakini haoni haya. Hili jambo unajua ya kuwa lilifanya mpaka Musa akatuhumiwa na tuhuma mbaya, kwa sababu ya kuwa yeye alikuwa wakati wa kuoga zama zake ilikuwa watu wakioga mtoni waziwazi hivyo nguo zote. Ya kuona kweli jambo hapana, ni jambo ambalo lamkosesha mtu haya. Ya akawa anaoga peke yake kando akiwa haonekani. Hasa wale watu wake wakaanza kusema kuwa msione kuwa Musa eti anajidai kuwa ni imani imani, hapana. Yeye anafanya vile kwa sababu ya kuwa yeye ule mzigo wake ni mkubwa kuliko kawaida. Hasa anaogopa asionekane tukamchekelea. Naelewa? Hasa angalia vile mbadilisha nini lugha. Nini? Eti ili tu Musa aseme kuwa masema hivyo. Hasa washa leo nitaoga na nyinyi alafu muone kama kuna shida. Lakini Musa hakujali, akasema semeni mtakaposema, lakini mimi najua kuwa siwezi kufanya hivyo sababu huu ni ukosefu wa haya. Sasa Musa kwa kila siku anaoga peke yake. Wale watu wake wanaoga pamoja wote. Na hili ni jambo ambalo tueleza kama historia ya kuwa ilikuwa zama za Musa hivyo. Lakini sasa bado jambo laendelea. Ajabu ni hivyo. Kama tulivyosema, ukienda huko mabichi huko utapata mtu amevua nguo tulivyosema, na hata si eti anaoga, anaogelea. Akitoka hapo anaenda kalala kwenye mchanga hapo hivi waziwazi, kila mwenye kupita muone. Ajabu kabisa. Hiyo ni mambo ambayo yanafanyika mabichi mabichi huko tuseme. Lakini ukienda huko mashambani, wale watu wa mashamba huwa unaweza kupata kikosi cha vijana kama 5 10 wamechukuana, wanaenda mtoni kuoga. Wakifika pale unapata kwa kila mtu anavua nguo anaweka pale kwenye nini? Kwenye mawe. Wanaingia wanaanza kuoga peke yao. Tena unapata kuwa hata bila shida, na kila mtu anaona kuwa ni kawaida tu. Na wakati mwingine vibaya zaidi unaweza kuona kuwa labda umeenda kwenye mto ambao hapo karibu yake kuna daraja inapita. Kwa hivyo wenye kupita darajani wakiangalia hivi hata wana shughuli wale. Wanaangalia na hao wanaendelea shughuli zao. Unaelewa? Yaani ajabu kabisa. Sasa mambo ambayo yanakosesha mtu haya. Unaelewa? Musa ilipotokea kwake hivyo, Allah akataka kudhihirishia watu ya kuwa tuhuma wanazomtuhumu nazo Musa ni uongo. Siku moja Musa alikuwa ameenda kuoga peke yake. Allah baada ya kuwa sasa Musa ameweka nguo zake kwenye jiwe, ameanza kuoga kando peke yake, amejistiri, hakuna anayemuona, lile jiwe likaanza kukimbia na nguo za Musa. Sasa Musa alipoona vile akashinda, mbona hivyo? Akaanza kufukuzia nguo zake. Lile jiwe likaanza kukimbia na Musa anafukuzia nguo zake. Sasa kwa sababu ya kuwa Musa ana ile hamaki ya kuwa itakuwaje sasa nikitoka hapa bila nguo, na ile jiwe linakimbia na nguo zangu. Sasa akawa anafukuzia nguo zake. Kumbe lile jiwe limeelekea wapi? Penye kuna wale watu walikuwa kimtuhumu Musa. Sasa Musa akawa akili yake yote iko kwenye nguo, akasahau kuwa kuna watu pale ambao ndio wanamtuhumu na hizo tuhuma. Sasa yeye haja yake ikawa zile nguo. Lile jiwe lilipofika pale Karibu na wale watu likasimama. Asa wale watu ajabu, angalia, badala kushangaa na muujiza mkubwa ya kuwa jiwe litakimbiaje na nguo na hizo nguo zisianguke, badala kuangalia ule muujiza ambao ndio utakiwa angaliwe, macho yote akaenda kwa Musa ya kwa leo sasa tumeona kuwa nini, sasa picha imekuja waziwazi kabisa, wacha tuone. Kwa wale ambao walikuwa kiambiwa wanasema kwa leo sasa tushuhudie ni kweli ama si kweli. Na kweli walipoangalia wakaona kuwa kila kitu iko sawa, hakuna shida, kila kitu iko sawa. Alimuhimu Musa akafika pale akachukua nguo zake na akavaa. Mtume anasema kisha Musa akaanza kupiga hilo jiwe mpaka mtume akasema leo kama ningekuwa karibu yake ningeonesha zile alama za kipigo cha Musa kwa hilo jiwe, vile alikasirika. Allah akasema la takunu kalladhina adhaw Musa, msiwe kama wale waliomuudhi Musa wakaanza kumtuhumu na kumsingizia na tuma za uongo. Fabaraahu Allahu mimma qalu, lakini Allah akamtakasa na kumweka mbali na hizo tuhuma kwa njia hiyo ambayo tumeeleza, kwa hiyo hadithi ambayo mtume ameeleza. Kwa ina maana kuwa hichi ni kisa chaonesha kuwa hili jambo la kuona haya kwa kuvua nguo mbele ya watu ni jambo ambalo ni katika tabia za watu wema. Kwa hiyo ina maana kuwa mtu hafai kuvua nguo eti kwa sababu anataka kuogelea. Kwani ukiogelea na nguo zako hauwezi kuogelea? Ukavaa t-shirt ama hata shati yako, vest yako vizuri ambayo inastiri kuanzia kwenye kitovu kushuka chini, kisha ukavaa hata kama ni track ama ukavaa suruali ambayo inafunika mpaka chini ya magoti, kwanza kuogelea kama ni kinyasa. Tena unaogelea vizuri kabisa. Na mimi nishawahi kufanya hivyo nikaona kuwa hata hakuna shida. Wala mtu asikwambie kwa unajua hizo nguo zitakuwa ni nzito, zitakuzuia kuogelea. Huyu anayesema hivyo ni yule ambaye kuogelea. Lakini mtu ambaye anajua kuogelea, hata unaweza kuogelea na hata jaketi ni kuogelea. Kwani wale wenye kuogelea si wanavaa zile nini? Zile maplastiki zile ili ziwazuie kuzama. Naelewa? Sasa hizo na hii nguo gani nzito zaidi? Na gani kubwa zaidi? Na ile unavaa na unaogelea. Alafu vae nguo zako ushindwe kuogelea kwa nini? Kwa unapata kuwa lakini sasa ni ile tu nini tabia ambayo tunaichukua kwa wasiokuwa Waislamu, kisha baadaye sisi pia tunaanza kuifuata. Ya kwa mtu akienda kuogelea mpaka tunapata kuwa pale karibu na kuogelea wengine huwa wanaleta nguo hizo hizo. Ukiona nguo eti sasa ndio nguo ya kuogelea ukitaka kuvaa ukitaka kuogelea. Nguo ambazo hazina nini heshima wala haya wala adabu kabisa. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo katika Uislamu si makosa Muislamu kuogelea, bali ni katika nini mambo ambayo yamehimizwa Muislamu ayajue na ajifundishe, kwa sababu ni katika mazoezi. Lakini sasa ukiogelea ni vizuri uwe na heshima na haya na adabu katika mavazi. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Pia mtu si makosa kucheza mpira. Lakini sasa shida kubwa ni wale wenye kuwa eti mpaka ili acheze mpira lazima nini? Eti avae kinyasa ambacho kinawacha magoti, mapaja wazi. Hapo si sawa. Unaweza ukacheza mpira na ukawa nini? Umevaa nguo ambayo ni ndefu. Bora tu ule mpira umekusudia nini? Wewe unacheza kwa sababu ya kuwa ni mazoezi. Hakuna makosa. Ni mazoezi kama mazoezi mengine. Bora tu usianze kufanyaje kuitana majina ya kikafiri. Kwa sababu si lazima tukicheza mpira eti lazima uitwe Messi ndio ucheze mpira. Unaweza tu kuitwa Muhammad ni jina lako na ukacheza mpira. Lakini sasa kuna wengine eti ili acheze mpira aonekane kuwa sasa yeye ni kweli si mchezo, msiniite Muhammad, mimi naitwa Messi. Sasa ndio iweje? Unaelewa? Ama sijaitwe vipi? Ama itwe vipi? Ama itwe vipi? Na tukiona wallahu almusta'an. Eti nataka kujifanisha na kafiri kwa kuitwa jina ambalo si la Kiislamu na halina kabisa uhusiano na Uislamu. Sasa tunapata kwa jambo hilo njama ambalo sasa ndio linaingiza mambo ya uharamu katika nini mpira. Ama kucheza mpira na huku mnaanza kukanyagana. Hii imekatazwa. Mtu akikuchenga tulia. Ukitaka umfate lakini si kumfata ili umpige mguu. Hiyo ni haramu hiyo. Mtume anasema hivyo, la dharara wala dhirara. Sasa ukisema kwa ati mimi sitakubali nipitwe, ukinipita ujue kwa mimi sikuachi, hiyo ujue kwa nini sasa mpira umekuwa ni haramu hapo. Mchezo wote ambao asili yake ni kupigana na kumtarget mtu kumuumize, hii imeharamishwa hiyo. Hiyo haifai hiyo. Tumeelewana? Ama ucheze mpira lakini wewe una lugha chafu. Ya kwa eti mtu vipi? Haya, pasi huku. Hajakupasia, ameshanyang'anywa, unaanza matusi. Ah, wewe hivi, wewe hivi, anaanza kutusi. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu amekataa kukupasia.
Hasa kama amekataa, utafute mwenyewe huo mpira, kama alivyotafuta akaupoteza. Unaelewa? Sasa masala ya kuwa uanze kutusi wenzako eti kwa sababu ya kuwa imekuwa hivi ama imekuwa vile, hasa hapo ndio haramu inaanza kuingilia. Unaelewa? Kwa hivyo haifai. Ama hata mtu aanze kugombana na mwenzake na kutaka kupigana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushindani wa mpira, ya kuwa bao imefungwa, hii si bao, ni bao, si bao. Alimesema si bao. Sasa imekuwa nini? Ule mpira hautachukuliwa upelekwe katikati, vita vinaanza kutokea. Naelewa? Sasa hapo ni makosa. Umefungwa, kubali. Wewe pia fanya bidii ukafungwa. Aya ni haramu, wacha iwe haramu. Wewe tafuta yako ya halali. Muhimu nini? Ni mchezo, na muhimu ni kujifurahisha. Kwa hivyo hakuna haja nini eti isababishe ugomvi mpaka watu waanze kuteta, watu waanze kuwekeana kisasi, watu waanze kusemeana mambo mabaya. Hakuna haja yote hiyo. Kwa hivyo nadhani mambo kama hayo ndio yanafanya sasa mpaka mpira unakuwa sasa nini, unaingizwa haramu nyingi. Lakini ikiwa utacheza tu kwa furaha na kwa kuwa nini ni mazoezi, na kisha upate misingi zake, na tusishughulike na wale makafiri wanaocheza, sisi tucheze wetu kwa njia yetu, basi inakuwa ni hivyo. Lakini maudhui yetu kubwa nini? Ni mtu kucheza mpira akiwa amevaa nguo ambazo hazijamstiri, inamkosesha haya. Wallahu almusta'an. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Uislamu unakataza kwa sababu ni ukosefu wa haya ni mtu kufanya mapenzi mbele ya watu hadharani. Mapenzi manake nini? Ani mambo ambayo yanafaa yafanywe chumbani, wewe unafanya eti hadharani mbele ya watu. Hata kama huyu unaifanya naye mapenzi ni halali yako, ni mke wako, lakini kwani mpaka umbusu mbele ya watu ndio ili ionekane kuwa wewe unampenda mke wako? Ama mpaka umkumatie mbele ya watu ndio ili watu wajue kuwa ni mke wako? Ama mpaka eti umeketi alafu yeye amekukalia ndio watu wajue kuwa ni mke wako? Ama mpaka eti mtembee ikiwa umemshika hivi cross hivi ati kiuno, eti ndio watu wajue kuwa ni mke wako? Sasa ni mambo ambayo hufanyika, kisha mtu anasema kuwa lakini si ni mke wangu, kwani kuna makosa gani? Alafu watu wanaanza kutafsiri vibaya kuwa unajua haya mambo ni halali, lakini hakuna haja nini ya kuharamisha kila kitu. La, hatusemi kuwa ni haramu, ni halali, lakini kwa mahala pake yakifanyika. Lakini sio ukifanya mbele ya watu, kwa nini inakuwa ni haramu? Ni kwa sababu ya kuwa ni kama unachochea watu wafanye mambo kama hayo, kisha wayafanye na wasiokuwa wake zao, na kisha pia unaleta tuhuma mbaya, kwa sababu si kila mtu atakayekuona unafanya hivyo atajua kuwa huyu ni mke wako, na si kila mtu atamwambia kuwa huyu ni mke wako. Kisha lakini pamoja na hivyo, ni vitendo ambavyo hatujawahi kuvipokea kwa watu wema waliotangulia, ya kuwa eti kuna sahaba ishai kupokea hadithi ya kuwa alionekana akiwa anatembea na mke wake na huko amemkumbatia, mkono umecross hivi kwenye kiuno. Ama eti imeshawahi kupokewa kuwa mtume alikuwa kibusu wake zake mbele ya masahaba, eti kuonesha kuwa yeye anawapenda. Isipokuwa tu hadithi tunaambiwa na kina Aisha ya kuwa mtume alikuwa akibusu wake zake akitaka kwenda msikitini na hatawadhi, kuonesha kuwa ilikuwa ni peke yake, mke na mme chumbani, wala si eti nini amtoe Aisha mbele ya watu kisha seme saa haya busu ndio hiyo, kisha eti masahaba waonekane, alafu eti sasa ndio watu waseme kwa nini sasa ndio mtume anafundisha watu vipi ani kupenda mke. Kuna mambo kama hayo. Hasa mambo haya ukiangalia kwa ukweli ni mambo ambayo watu wamechukua kwa nini? Kwa makafiri. Na asili ya makafiri mambo haya huwa wanayafanya si na wake zao, na watu ambao nini? Ni watu wasiokuwa wake zao. Kisha baadaye sasa baadhi ya Waislamu na hasa vijana wasioelewa wanaiga mambo haya. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni ya hafifu, yani mambo mepesi ambayo unaweza kuyafanya ambayo si makosa. Mfano kama mtu kutembea na mke wake na ukawa umemshika mkono, hilo jambo ni si kubwa hivyo. Kwa kuwa nini? Labda unahofia kuwa anaweza akaanguka ama anaweza kafanyaje, kwa si makosa hivyo. Na labda ni kwa sababu gani? Ili mwendo wenyu uwe ni mmoja, si makosa. Lakini pia ikiwa ni bora zaidi ni kutembea tu kwa pamoja bila kushikana. Lakini kwa kiwango kidogo cha kushikana mkono, hiyo si makosa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amekataza kushika mkono mtu ambaye si mahram wako, na mke wako ni halali wako, unaweza kumshika mkono hata kama ni mbele ya watu, haina shida. Lakini sasa masala kuwa uzidishe zaidi ya mkono, upeleke mkono kwingine ambako sasa hiyo ndio makosa.
Na hiyo ni katika mambo yanayokosesha watu haya na yanaonyesha kuwa mtu hana haya. Wallahu almusta'an. Lakini pia miongoni mwa mambo ambayo yanafanya na makafiri, lakini kwa masikitiko kuna baadhi ya Waislamu wanafanya, na ni mambo ambayo yanaonyesha kuwa mtu hana haya, ni mtu kukidhi haja. Mtu kukidhi haja akionekana, ile ni jambo ambalo ni makosa. Tena kuna wengine wanatoa kabisa nini, ani pipe yao, alafu wanaanza kufanyaje, kunyunyiza maji, ima ni kwenye ukuta ama kwenye manyasi ama hivyo, bila kujali. Kisha unapata kuwa anatingisha na regesha, alafu unapata kuwa mtu huyo hasa ukimwambia tukaswali ati mimi si msafi, lakini ukweli ni kuwa jambo hilo tu, hicho kitendo cha kukojoa cha kukosesha mtu haya. Unaweza kuwa unaenda mfano safarini Nairobi, ukapita Sunday, kuna vyoo kama hivyo ambavyo eti mtu anakojoa hivi, mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa. Hilo jambo si zuri, lakini yatakiwa uingie chooni, hata kama una haja ndogo, uingie choo, ufunge mlango, alafu ndio kidhi haja. Hivyo ndio vile mafundisho ya Mtume anasema ya kuwa mtu akitaka kukidhi haja aende mbali na watu ili watu wasimuone, kisha akidhi haja akiwa haonekani. Kwa kumaanisha kwa kinyume chake ni jambo ambalo halifurahishi na si zuri katika Uislamu, bali lamkosesha mtu haya. Sasa jambo hili ni jambo ambalo utapata kuwa asili yake nini? Ni watu kuishi na wasiokuwa Waislamu. Kisha ukaona unafanya, mwisho pia ukaona kuwa kumbe jambo ambalo pia naweza kufanya na ni kawaida tu, lakini si jambo la kawaida. Ani mtu kutoa aura yako, uchi wako mbele ya watu kisha kufanya unayofanya, ni mambo ambayo utapata kuwa hayakubaliki kabisa katika watu ambao wenye haya. Naam. Bali nitakuwa hayo ambayo tumesema yatosha. Tuendelee na hadithi inayofuatia. Min al-imani husnu aljiwari wa ikramu adhaif. Miongoni mwa imani ni mtu kuwa na ujirani mwema, kuwa na ujirani mwema, mlango wa 16 huo. Na kisha pia mtu kuwa ni mwenye kukirimu wageni, kuwafanyia wageni wake ikramu. An Abi Shuraih Al-Khuzai radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kama anasema makana yu'minu billahi wal yawmil akhir, atakayekuwa naamini Allah na siku ya mwisho, fal yuhsin ila jarihi, bas amfanyie wema jirani wake, aishi naye kwa wema. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na atakayekuwa naamini Allah na siku ya mwisho, fal yukrim dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na atakayekuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho, falyakul khairan au liyaskut, aseme yenye khairi ama anyamaze. Aseme yaliyo na khairi, la sivyo fanyaje? Anyamaze. Kwa hivyo hapa Mtume akataja mambo matatu, ingawa katika haya matatu maudhuu ya mlango wetu ni mambo mawili. Kwanza ujirani mwema, na pili ni kufanyia ikram wageni. Haya mambo ni mambo ambayo yatakiwa yawe ni katika sifa za waumini na Waislamu. Lakini hapa tutaeleza baadhi ya mambo ambayo yanachukuliwa ya kuwa ni katika ujirani mwema. Kisha pia tueleze mambo ambayo yanachukuliwa pia ni katika kukirimu mgeni. Naam. Jambo la kwanza ambalo lachukuliwa pia ni katika, ambalo lachukuliwa ni katika ujirani mwema ni kaful adha anjarihi, ni kujizuia na kila aina ubaya na jirani wako, usimfanyie ubaya wa aina wote. Hapo ndo mwanzo wa ujirani mwema. Ani kabla kumfanyia wema, kwanza jizuie na kutomfanyia ubaya aina yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi aliambiwa ya kuwa kuna mwanamke fulani anatajwa kuwa yeye haswali sana na afungi sana na hata sadaka zake hatoi sana, isipokuwa yeye hamuudhi jirani wake kwa ulimi wake. Kisha Mtume akauliza kuwa vipi huyo mtume huyo mwanamke? Mtume akasema yeye yuko peponi, hiya fil janna.
Kisha Mtume pia akaulizwa kuhusu mwanamke fulani ambaye yeye mashallah alikuwa anaswali sana, anafunga sana, anatoa sadaka sana, isipokuwa tu yeye anafanyaje? Anamuudhi jirani wake. Mtume akaulizwa vipi huyo mwanamke? Mtume akasema huyo yuko motoni. Kwa ni kuonesha kuwa jambo la kwanza ambalo atakiwa jirani amfanyie jirani wake na ni katika maumema ni kujizuia na ubaya wote usimfanyie. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wallahi la yumin, wallahi la yumin, wallahi la yumin. Akasema mara tatu hivyo. Ani atakuwa huyo imani yake haijakamilika, atakuwa imani yake haijakamilika, atakuwa imani yake haijakamilika. Masahaba akamuuliza nani huyo? Mtume wa Allah. Qala, Mtume akasema alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye jirani wake hatakuwa hana amani na shari yake, anatakuwa kila wakati jirani wake ana wasiwasi kuwa atapata shari kutoka kwake, huyo atakuwa imani yake haijakamilika. Kwa hiyo jambo la kwanza hilo ambalo ni katika ujirani mwema. Jambo la pili, an yuhdiya ila jarihi, ni ikiwa unaweza basi umpe zawadi jirani wako, umpe zawadi jirani ambaye ni jirani wako. Unaanza na yule jirani wa karibu, na yule jirani ambaye ni jamaa yako, alafu unaendelea mpaka mwisho utakavyoweza. Jambo lingine, ayuhibba alkhaira lijarihi, kumpendelea khairi jirani wako, kumpendelea khairi jirani wako. Jambo la nne, ayuqaddima lijarihi kulla musaadatin madiyatin, ni kumfanyia jirani kila unachoweza kumfanyia katika msaada wa vitu ambavyo unaweza ukamfanyia, hata kama ni msaada wa kumpa huduma fulani ambayo anahitajia, na labda ilikuwa wewe unaweza ukampa huduma hiyo, ama ukampa msaada wa mawazo fulani ambayo unapata kuwa alikuwa hana, ukampa msaada huo, ama ushauri fulani ambao alikuwa anahitajia ukampa ushauri huo. Na pia unaweza ukampa msaada wa hata mali kama unaweza, labda amelemewa ama amepungukiwa, amemfanyaje, basi mambo kama hayo kwa kadri ya uwezo wako. Pia ni katika ujirani mwema. Miongoni pia mwa ujirani mwema, ayahfadha aurati jarihi, ni kuhifadhi aibu za jirani wako. Hufai kutangaza aibu za jirani kwa kuwa huyu yuko hivi, huyu yuko vile, huyu yuko hivi, hapana. Kwa sababu jirani wakati mwingine unaweza ukasikia baadhi ya mambo ambayo asikuwa jirani hawezi akasikia. Mfano, unaweza ukapata labda mtu Allah amempa mtihani akaoa mke, na ule mke akawa anamzidi nguvu, akawa anampiga. Sasa anampiga yule jirani mpaka maskini jirani anakuja kuomba msaada. Piga makelele kabisa, jirani tafadhali njoo. Huku siku nzuri huku. Naelewa. Sasa wewe ukajua kuwa nini huwa ni hivyo. Ukisikia tu kelele kidogo unakuwa tayari. Sasa unajua utaitwa. Na kweli unakimbia mbio unaenda kusaidia jirani. Sasa hiyo ni mambo ambayo ni aibu. Ingawa pia ni msaada unampa ndio, lakini ni aibu. Kwa sababu gani? Sasa usije ukaanza kusema kwa ule msimuona hivyo. Mimi ndio huwa nini? Mwokozi wake. Sababu mara nyingi mimi huwa silali usingizi ukanichukua sana. Kwa sababu gani? Wakati mwingine ukisikia tu ugomvi lazima sikio nikeshe. Kwa sababu najua lazima nitaitwa. Wallahi almusta'an. Hasa mambo kama hayo si mazuri mtu kusambazia jirani wake. Bali kuna aibu zaidi ya hapo. Pia haifai nini mtu kumsambazia jirani ikiwa unajua kuwa ni mama ambayo ni ya siri, basi bakisha hivyo hivyo. Wallahu almusta'an. Na haya ni mambo ambayo baadhi ya watu huku Uswahilini wanapenda sana, ani kuchunguza jirani kisha alafu aanze kumsema ni wakati sasa imefika wakati wa nini, wa vikao vya kukalia jirani, napata kuwa nini. Na pia wakati mwingine anaweza kukaa na jirani wake, huyu jirani anakaa na huyu kwa sababu ya kumsema huyu. Vipi wiki nzima hiyo umesikia kweli hata nyama ikipikwa pale ni sukuma na mchicha, kabeji, yani hawa jamaa wakibadilisha hiyo wanaenda ni mbona, lakini kwani huyu mume wake vitu hasa viambie. Na hapo anaongea hivyo alafu anaanza kujisifu, unajua leo mimi kwanza nime nini, nishapata samaki wangu, sasa nataka nimpake nini viungo, alafu baadaye sasa nini nitakuja kumchoma vizuri, lakini jirani wangu hebu angalia huko kuna nini.
Nimeona leo anakata nini? Mchicha. Okay, basi sasa ndio hivyo. Ama ni mnavu. Sasa utapata kuwa hiyo si shughuli yako. Ukiona kuwa umeona kuwa amepungukiwa, basi pika samaki wako mpelekee. Lakini si tupike ule na asikuseme, lakini wewe uanze kumsema na nini? Na kile chake ambacho Allah amemjalia. Hiyo si sawa. Naona muda wa adhana umefika. Inshallah kutadhiniwa, kisha nitakamilisha baadhi ya nini mambo ambayo pia ni muhimu mtu ayafanye kwa sababu ni katika ujirani mwema. Acha nikamilishe kwanza haya mambo ambayo ni baadhi ya mambo yanayofaa mtu amfanyie jirani wake, kisha inshallah tutaanza kujibu maswali. Jambo la sita, ayahfadha mala jarihi wa irdhihi. Yatakiwa Muislamu amuhifadhie jirani wake mali yake. Ukiona kwa labda jirani amesahau kitu chake nje na labda ameghafilika ama amesafiri bila kujua, basi unakichukua na muhifadhia, kija unamrejeshea. Mambo kama hayo, ili ndio uweze kumhifadhia mali yake na ardhi yake pia, heshima yake. Hivyo hivyo pia. Jambo lingine, ayusharika jarahu fi ahzanihi wa afrahi. Yatakiwa jirani ashirikiane na jirani wake kwa mambo ya huzuni na mambo ya furaha. Ukisikia jirani amefiliwa, unaenda kumpa pole, unamfanyia tazia. Ikiwa jirani amepatwa na furaha, harusi ama nini, amekualika, unahudhuria, usikatae, na tunaweza kumpelekea baadhi ya zawadi na ukamuuliza kama kuna msaada unaweza ukamsaidia ili harusi yake ifanikiwe, basi mambo kama hayo. Jambo la nane, ziaratuhu inda maradhihi au almusiba, ni kumfanyia ziara, kumtembelea wakati wa ugonjwa wake. Ukisikia ni mgonjwa unamtembelea, sawa sawa ni hospitali ama nyumbani kwake, sawa sawa awe ni yeye ama ni mtoto wake, hata kama ni mkewe unaweza ukatuma mke wako akaenda akamzuru, vitu kama hivyo, naelewa. Basi na hata kama wewe utaenda kumzuru mke wake, lakini angalau unampa pole mume wake, umesikia ahli yako ni mgonjwa, pole sana na mtihani huo, na Mwenyezi Mungu inshallah atampa shifa, na kama una msaada unaweza kumpa, inshallah hii ni dawa unaweza kumpelekea, ingawa unampa pesa, alafu unasema hii ni dawa, sababu hizo pesa ndio atanunua dawa nazo. Kama lakini anahitajia, kama hahitaji unampa ule msaada ambao unaweza kumpa, kama ni ushauri kuwa ugonjwa gani, ugonjwa fulani dawa yake ni fulani, ni hivyo, hospitali gani, daktari gani, unampa ushauri kama huo. Au msiba, ama hata kama msiba wote unamtembelea, unampa tazia, labda amevamiwa na majambazi, ama labda amepata ajali, ama mpata hivi, yani mambo kama hayo, unamtembelea, unampa pole. Jambo la tisa, tafaqudu an ahwalihim biniyatin salihah. Inatakiwa pia jirani aweze kujulia jirani wake hali zao, lakini kwa nia njema. Hichi kipengele muhimu sana. Si tuchunguze hali zao na kufuatilia, lakini kwa nia mbaya, kama tulivyopiga mfano pale, ili waanze kuona kwa okay, kumbe hawa ni maskini, kumbe hawa wako hivi, kumbe hawa wako hivi, kumbe hawa wako hivi, kisha baadaye waanze kuwasema kwa ubaya na kuwadharau na kuwafanya hivi, makosa hivyo. Jambo lingine ambalo pia ni muhimu sana, tadhkiruhum billahi wa da'watihim ila alkhairi, ni kukumbusha jirani wako Allah na hata kuwafanyia dawa. Allahu alam. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.